Ngamo amera kababe yao mwikolo shiliho shitabo shobulamo mwami yaandika. Everybody standing. Amera lira lira lyanje oh, lyandikwamo liriyo mushitabo mwikulu lira lira lyanje lyandikwa lyandikwamo liriyo mushitabo mwikulu. Huo wimbo katika lugha ya Kiluhya unaongea kuhusu Mungu anayekumbuka. Maandiko yanasema ameyaandika majina ya wenye haki katika viganja vya mikono yake. Sio kwamba anasahau Mungu, lakini kwa sababu ana ahadi kuyahusu maisha yao. Nalikuombea katika jina la Yesu, chochote ambacho Bwana amefanya kama ahadi kuhusiana na maisha yako yakafanyike majira ya Mungu kukumbuka. Mtu nisikilize tena, ijapokuwa Abrahamu alienda katika njia zake akapata kuzaa mtoto nje ya ndoa, kwa jina lake anaitwa Ismaili. Majira yakafika wakati Sarai alikuwa na uwezo wa kuconceive. Maandiko yanasema ya kwamba wakamfukuza Hagari pamoja na mtoto wake Ismaili. Tunaweza sema ya kwamba ni watoto hawapendeki. Tunaweza sema ni kwamba hawapaswi kukumbukwa. Tunaweza sema ya kwamba sio watoto wa imani. Lakini mtu nisikilize nikayarudie tena. Maandiko yanasema kwamba wakati Ismaili pamoja na mama yake walipofukuzwa, walipoenda wakafika katika jangwa, maandiko yanasema chakula kikaisha, maji yakaisha, mtoto akagonjeka, Ismaili akagonjeka, mama kaanza kulia, lakini Mungu hakujibu ombi la mama. Mama kaanza kuomba, lakini Mungu hakusikia ombi la mama. Wakati ambapo mama alichoka, akamwacha Ismaili hapo, maana hakukuwa na ujasiri wa kumshuhudia mwanawe akifa. Maandiko yanasema umbali wa kutupwa kwa jiwe asishuhudie directly. Kumbe when you leave me, that is when God comes in. God was looking for a moment when you can be in solitude. Mungu alikuwa anatafuta wakati ambapo wachungaji wangeshindwa, waganga wameshindwa, diviners wameshindwa. When you are in a moment of solitude, akasema that is my time to step in. Nisikilize tena, nirudie haya maneno yenye nguvu. Maandiko yanasema wakati Ismaili mtoto alipoachwa peke yake, akaanza kulia, akaanza kulia. Matarajio ya mama ni kwamba amekufa, maana wakati mwingine moyo unaweza kuchoka. Matarajio ya mama ni kwamba I have nothing to lose when I lose Ismail. After all, the father hates me. After all, I am a house girl. After all, I am a homeless woman. After all, sina kazi hata ya kulea huyu mtoto. Maandiko yanasema akamuacha. There are such times when we are considered as black sheep in our family. Kuna wakati na majira kama na hayo, kwa sababu ya ukosefu, you are living in less than enough. Familia inaweza kukuconsider as a black sheep in that family. But nisikilize, wakati mtoto alipoanza kulia, mbingu zikasikia, mbingu zikasikia, kwa sababu kuna ahadi Mungu alikuwa ameifanya. Maandiko yananiambia the promises of God are yes and amen. Mbingu zikakumbuka.
Ya kwamba Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, sitaacha mbegu ya kiuno chako kuenda ikihangaika, kuenda ikilialia. Listen to me, as a result of the cry, God came down, he healed the son and he provided. I feel deep within my spirit, this is the hour of grace when God is remembering. Baadhi yenu wazazi wenu Mungu alifanya agano na wao, lakini kwa sababu ya maisha yao ya dhambi wakaenda katika kaburi pasipo na ahadi. Unaenda kukumbukwa, ahadi hizo zitakumbukwa. Nisikilize tena, maandiko yananiambia kwa sababu ya mahusiano mazuri baina ya Daudi na Yonathani, maandiko yanasema Daudi akamuonea rehema, akampa rehema Mefiboshethi. Mtu hakupaswa kufanana na rehema, akapokea rehema kwa sababu tu Daudi alikumbuka ahadi. May the Lord remember. May the Lord remember. May the Lord remember.
Amen.
May the Lord remember.
Yes.
May the Lord remember.
Remember.
May the Lord remember.
Yes.
May the Lord remember.
Yes.
When you trusted God for a child, alikwambia kwamba watoto ni baraka inayotoka kwa Mungu, na baraka za Mungu zinatajirisha wala haziambatani na machungu. Lakini baada ya kumpata huyo mtoto, anapigapigwa na kifafa ovyo ovyo, anapigapigwa na magonjwa ovyo ovyo, anapigwa na ukosefu wa kazi, anapigwa na kuvunjika kwa ndoa. Majira ya neema yako katika nyumba hii. Nasikia ndani mwa roho yangu, and it is very clear in my spirit that the hour of restoration has come. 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 Haya mambo yote yanaanza na ibada. Mpatie Bwana ibada hapo ulipo, katika lugha yako ya nyumbani. Wachana na hali zako, usisitaje mbele ya Mungu. Sasa mpatie Bwana ibada katika lugha yako ya mama, katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiingereza, watoto wakiwa wamesimama. Ushers in the house, worship the Lord. Wengine wenu ni watumishi wazuri wa Mungu, lakini mmetumiwa vibaya kwa makanisa, mmetumiwa vibaya kwa huduma za watu, mmelelea watu huduma, badala yake ni madharau, mmerudi kuvuna. E Baba, kwa jina la Yesu, natangamana pamoja na wateule wengine katika mlima mtakatifu wa Bwana, kukupa ibada unayopaswa. Ninakupa ibada. Nina ukimwi lakini ninakupa ibada. Nina kifafa lakini ninakupa ibada. Nimerogwa lakini nakupa ibada. Masomo ya watoto wangu haifanyi vizuri lakini nakupa ibada. Nimedharauliwa lakini nakupa ibada. Nimelengwa lakini nakupa ibada. Watu mwabuduni Mungu. Mwabudu Bwana katika profession yako. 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 Hapo ulipo, you have not lost it. Worship. Kila mtu inua mikono mwabudu Mungu. Kila mtu inua mikono mwabudu Mungu. Kila mtu naweza piga magoti mwabudu Mungu. Ukajisikia kulala chini, lala chini mwabudu Mungu. Ukajisikia kuinua mikono, inua mikono mwabudu Mungu. Ukajisikia ramakaza, worship. Watoto mwabuduni Mungu. Wazee worship him.
Worship the Lord.
Tukuzwa Mfalme, tukuzwa Jehova.
Kusimama kwa kanisa lako ni mguso wako, kuombea hawa wagonjwa ni mguso wako, kuipata Baba ni mguso wako, kusimama na wawapendwa ni mguso wako. Uniguze Bwana,
Tena uniguze Bwana,
uniguze Bwana, mara tena, uniguze Bwana, mara tena, uniguze mara tena, uniguze Bwana mara tena. Niko mahali pa Mungu wangu, niko mahali pa ibada na kungojea, niko mahali pa maombi na kutazamia, niko mahali pa maombi na kungojea, uniguze Bwana mara. Ukijisikia kupiga magoti kwa madhabahu ni sawa. Ushers, weka vitu vya kupiga magoti hapa mbele. Wapendwa wanapopiga magoti hapo, waasilishe ibada zao kwa Bwana. Ukijisikia kupiga magoti, kuombea hawa wapendwa ni mguso wako, kusimama nawa ni mguso wako, kusaidia wa wapendwa ni mguso wako, kuombea watoto wako ni mguso wako, kuhubiri hili neno ni mguso wako. Uniguze Bwana mara, uniguze, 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 uniguze. The anointing oil. Uniguze, the anointing. Uniguze. Ukijisikia kupiga magoti, piga tu kwa madhabahu haya. Uniguze, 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 uniguze. Ribazakatara baba boze. Uniguze baba yangu, uniguze Mungu wangu, natamani mguso wako, uniguze, uniguze baba baba, uniguze baba baba, natamani mguso wako. Somebody worship the Lord. Rakazeteleboza. Uniguze Fanis. Get me the Rakazatarababoze. Uniguze baba, uniguze baba baba, uniguze, uniguze baba baba. Ribazakatarababoze. Uniguze baba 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 baba. Yeketeri bazantara baba bozaya. Uniguze baba yangu, nakungojea Yesu. Oh, niguze baba. Oh, niguze Mungu wangu. Roho Bwana uniguze baba. Hallelujah. Worship. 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 Everybody else mumunyoshe mkono. It can never work for you till you make it work for others. Praise the Lord. Till you make it work for others. Listen to me, brethren. With how handsome I am, I've lost serious relationships because of this spirit. Hata huyu ni kunivumilia, alinivumilia. I was shocked. Ilinishambulia nikajipata niko hospitali where she used to work. My mother asked me, what was her response? Because my mother expected that she would run away after seeing what she saw. A young girl, as beautiful as she is, anabebana na mwanaume mzito, anamtoa kwa barabara, anampeleka kwa nyumba. It was not a good moment to be. This devil must be disappointed. And listen to me. Listen to me. I'm not sending it to hell. I'm sending it back to he that gave him.
Yes.
Mateso nimepitia mtu wa Mungu kwa sababu ya this thing. Niko klasi nafundisha inanipiga. Watoto wote wako attentive wakati ninafundisha wanafunzi darasani, na hawako attentive kwa sababu my class is interesting. The reason they are attentive, it is because they are expectant of whether nitaanguka ama hapana. Maana nikianguka pofu, damu, najikula ulimi, najikojolea. Na watoto unafundisha ni watoto wako kwa adolescents. You cannot go back to that class. Pigwa transfer, tafuta shule nyingine. In one year unafanya kazi kwa shule sita. I got tired. I went on media. Na baada ya kugraduate nasoma news, naanguka kwa screen. It is not a good moment to be in. The yoke must be broken in the name of Jesus.
Amen. Jesus.
Hallelujah. And as you make it work for him, the Lord is making it work for your children. The Lord is making it work for your siblings. Kuna wengine mko hapa na wenzenu hawajaokoka, wanahangaishwa na maroho za ulevi, wanahangaishwa na broken relationships, wanahangaishwa na biashara hazizalishi, wanahangaishwa na roho wa ujinga shuleni, watoto hawapiti mitihani. This must be, as you make it work for him, the Lord is making it work for you. Yani hatua za mwenye haki zinaongozwa na Mungu. And my life has been a setup till the hour of grace had come, and it had to please the heart of God that you face the transforming grace.
Amen.
Here is the transforming grace.
Yes. Jina la Yesu.
Mama, katika hiyo dhabihu, katika hiyo dhabihu, iitanishe na majina ya kijana yako. Tubu dhambi zako kama mzazi, dhambi za watoto za wazazi wako, dhambi za ukoo wa kwenu. Kuna baadhi ya vitu wazazi walifanya, na kwa sababu vilikuwa vitu vichafu, wakakosa ujasiri wa kukufunulia nyinyi kama watoto wao, wakazikwa na hizo siri. Hizo siri zimekuwa methali ambazo hazina mtu wa kutegua, na ndio zimekuja kutesa watoto ambao wako innocent. Tubu dhambi ambazo unajua na dhambi ambazo haujajua, dhambi ambazo unaweza kumbuka na zile ambazo huwezi kumbuka. Step number 2, wakati unapoendelea kutubu, vunja sasa maagano yoyote ya kishetani ambayo yamewahi fanywa, ambayo yanatokana na majina ambayo yameitwa, ambayo yanatokana na majina ya ukoo wa kwenu, yanatokana na uchombani kwake, yanatokana na kutairiwa jinsi alivyotairiwa, yanatokana na kuchanjwa alikochanjwa akiwa mdogo, yanatokana na mikono ya wachungaji wachafu ambao walimwekelea mikono wakati walikuwa wanamdedicate. Vunja hayo maagano katika dhabihu yako, katika jina la Yesu, yaharibu kabisa. Baada ya kuvunja hilo agano, sasa katika dhabihu hii ambayo umeitanisha na jina la huyu mtoto, katika jina la Yesu Kristo, mtengenezee mtoto wako agano, mfanyie mtoto agano, agano la afya, afya ya mawazo, afya ya rohoni, afya ya mwili. Yakata kama mzazi wake, mfanyie agano la heri ya Mungu juu ya maisha yake, agano la maisha marefu, agano la utukufu, agano la afya, utimamu wa mawazo, utimamu wa roho.
Inua.
John, how are you? God is faithful. God is faithful.
Philistines that you see today, you will see them no more. You will see them no more. Bwana anakufungua, unarejelea utukufu wa maisha yako, na unaenda kupata kazi, unaenda kufanyika wa nuru katika familia yako na kwa maisha yako. Philippians 4:19. And my God shall supply all my needs according to his riches in glory through Christ Jesus. First element, my God. My God simply means, Alex, you have your sense of belonging in God. Somebody must have heard. You belong to God. You are fearfully and wonderfully made. I declare you once again the son of Abraham.
Yes.
My God shall supply. Because you have your sense of belonging in God. Here again I declare, number two, according to his riches in glory. Everything about this healing and deliverance that you need, you are fulfilled in God. For Isaiah 45 says, I am yet to give you the treasures of darkness and riches in sacred places. The reason I'm going to do this is not for your sake, but for the sake of Jacob, so that you may know I am the Lord your God. Something is burning in my belly. I am the Lord your God that has called you by your name. I feel some serious transition taking through my heart. I am the Lord your God. Inaenda kufanyika tu ndio angalau ujue ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako ambaye nimekuita kwa jina lako. And number three, according to his riches in glory. In glory. The reason God is going to do it, it is because he is after the glory. Ninasikia katika mikono yangu umeweka sadaka. Nashukuru kwa hilo, kama naipokea kama dhabihu, kama njia moja ya imani ama njia moja ya matendo ambayo umetumia kudhihirisha imani yako kuhusu kile unataka Bwana akufanyie. But I feel it deep within my heart. The reason the Lord is delivering you ni kwa sababu anataka umwabudu. Katika majira haya ninaenda kuachilia roho wa ibada juu yako, ili mradi huyo roho ako juu yako, kifafa hakitakuona, kupitwa na wakati hakutakuona, manyang'ano hayatakuona, wale ambao wanatafuta maisha yako hawatakuona. Somebody do it by faith and by power in the Holy Ghost. Set him free. Lose him right now in the name of Jesus. Mara tena Baba, katika jina la Yesu, nikiwa nimesimama katika msingi wa neno lako, in John chapter 6 verse 63, in the mighty name of Jesus, maandiko yanasema hili neno ambalo ninanena kwenu ni roho na pia ni uhai. Hivyo basi Baba, katika jina la Yesu, ninatua katika anga ya kiroho, katika msingi wa maisha ya Alex. Haijalishi ni maagano gani alihusishwa, E Baba, kama kuhani wako tena, ninapiga magoti na kutubu kwa niaba yake. Natubu dhambi za ukoo, natubu dhambi za ukoo, natubu dhambi za mababu, natubu dhambi za mama yake, natubu vitu walivyofanya kama familia. Wamemtembeza kwa mganga, naona kuchanja chanjwa katika anga ya kiroho, amenyweshwa madawa, amenyweshwa majivu, lakini bado hali hii ya kifafa imemuumiza. E Baba, ninatubu kwa dhambi zote zinazojulikana na zisizojulikana. Hivyo basi katika Jina la Yesu. Basi na kijana huyu apokee rehema. Pokea rehema tena, pokea rehema tena. Baba, ninatubu. Msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Alex tena, msamehe Bwana katika msingi wa maisha yake. Baba, pokea toba hii katika jina la Yesu. Hivyo basi Baba, nikiwa nimesimama katika msingi wa neno lako miongoni mwa watumishi wa Mungu pamoja na wapendwa katika hekalu hili, kama many witnesses of the gospel, tonight in the name of Jesus, every manner of covenant, whether known or unknown, ambayo amekula kupitia kwa vyakula, amenyeshwa kupitia kwa madawa, amenyweshwa kupitia kwa manyasi za Waluya, Baba, ninavunja, navunja hilo agano. Agano lolote lisilotoka kwa Mungu, Baba, nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu. Agano lolote la kishetani, Baba, nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu Kristo. Maagano yanayotokana na kuzaliwa kwake, Baba, nayavunja katika jina la Yesu. Nasimama katika msingi wa neno la Mungu sawasawa na Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mnamaanisha nini na matumizi ya methali hii katika taifa la Israeli? Kwamba wazazi walikula mizabibu mibichi, imebaki kuwa ni meno ya watoto inayokufa ganzi. Baba, kuna mithali imefichika katika maisha ya hawa watu wa Mungu na wanaendelea kuteseka pasipo kujua ni nini kinawatesa. Baba, methali yoyote ambayo huenda imeunganishwa na maisha haya naikanusha na kupeana jibu lake ndani mwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo basi, kwa jina la Yesu Kristo natangaza kulingana na mstari wa 3 ambao maandiko yanasema, na katika haya majira, as long as I the Lord liveth, a God of Abraham, Isaac and Jacob, watoto hawataitanishwa na dhambi za wazazi tena. Wazazi waliokufa waende na dhambi zao, watu wa kwa kina baba waende na dhambi zao, waguka waliozikwa waende na siri zao, watu walioumizwa mioyo waende na dhambi zao. Katika jina la Yesu Kristo naweka kijana huyu free. I declare right from today you will be accountable before God as an individual, na sio kwa sababu ya connection yoyote na watu waliokufa vifo vya mapema, waliouawa na vifafa, waliouawa na maroho za ajali, waliochukuliwa na maji mito, waliochukuliwa na makazata na babozata. Freedom! Na hivyo basi Baba, kama kuhani wako na katika madhabahu haya namfanyia kijana huyo agano, agano standing on the foundation of the word of God in Jeremiah 31 verses 31. Na katika hayo majira ninaenda kufanya agano na watu wangu, na ni tofauti sana na agano ambalo nimewahi fanya na watu wa kwao. Baba, katika jina la Yesu nafanyia kijana huyo agano la uzima. And therefore you spirit of epilepsy, out of him, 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 out of him in the name of Jesus.
Jesus.
Out of him. Yes. I speak to the mind. Restoration of the mind. Restoration of the mind. Restoration of the mind. Let it be known today by the heavens and the earth ya kwamba kuna mtu Mungu ameonea huruma katika ulimwengu, katika hili hekalu. Restoration of the mind. Pokea utimamu wa mawazo, utimamu wa roho, utimamu wa mwili. I bring this to an end in the name of Jesus.
Yes.
Sadaka yoyote iliyopelekwa katika madhabahu ya diviners kuwakilisha maisha huyu kijana, Baba, naifanya kuwa bubu sasa.
Yes.
Haitaongea kamwe. It will not speak.
Yes.
Inakuwa bubu, haitajibu maswali ya mganga, inakuwa bubu milele.
Maana yeyote Bwana anayeweka huru anakuwa huru kabisa.
Yes.
Pokea